Nataka kuniambia mganga ameikataa hiyo damu?
Afadhali hata angekata damu. Kiufupi mganga amegongwa na pikipiki amekufa.
Amefariki? Mganga amefariki?
Ndiyo mke wangu.
Wifi, hivi mmefikia mwafaka gani wa mimi kurudi nyumbani? Kwa sababu naona tu mnanipanda tu kichwani.
Punguza jazba, mtoto wa kike. Hem, kula kwanza.
Mimi ninachokihitaji kwa sasa ni kurudi nyumbani. Maana wewe na kaka lenu hili moja. Kwa hiyo nimeona kabisa siwezi kuishi na nyinyi.
Litu wifi yangu. Mimi toka jana sijaongea na kaka yako. Ila tu alichonielekeza kwamba mganga ameshafariki. Na ule mpango umeishia hapo hapo.
Mimi sitaki kujua mambo yenu. Huyo mganga awe kafariki, awe kafa, hayanihusu. Ninachokihitaji kwa sasa ni kurudi nyumbani kwetu.
Mimi naona unajipa pressure tu bure. Mimi sijaona hapo sababu ya kukufanya wewe utake kurudi nyumbani. Litu, kula basi.
Sitaki kula, ninachohitaji kurudi tu nyumbani. Na msiponirudisha nyumbani, nitaweka kila kitu wazi. Na msichokijua, nimemrekodi kaka kila kitu. Na hiyo ndio itakuwa nafasi ya kurudi nyumbani. Pia nitamuonyesha mama.
Unaenda wapi? Hatujamaliza kula. Kaa.
Tuondoke.
Kaa kwanza. Please kaa.
Umetoka wapi?
Tumetoka kwenye matembezi. Alafu mume wangu mambo sio mambo. Hali si hali kabisa. Mdogo wako huyu atakuja kukuaibisha kwa ndugu zako. Oh,
Kwani imekuwaje?
huwezi amini. Mdogo wako hataki kusikia kabisa. Alafu mbaya zaidi, ana video yako kwenye simu yake.
Video yangu?
Mimi sielewi uzembe gani ambao uliofanya mpaka mtu anashika simu anajirekodi alafu wewe upo. Mdogo wako ana tukio zima kwenye simu yake.
Aya. Umetumia akili gani au mbinu gani kumshawishi mpaka ukaipata hiyo simu?
Yaani kiukweli nimetafuta vya kutafuta. Yaani sielewi hata ameificha wapi.
Yaani umeshaniponza tayari mpaka.
Kwa hiyo kibao kimegeuka kwangu tena. Tena sitaki unilaumu. Wewe ulitaka maisha mazuri. Na sio tu kutaka maisha mazuri, nimechoka kuishi maisha ya shida. Mimi nimekuelekeza njia sahihi, sasa hivi tena unaanza kunilaumu.
Lazima nikulaumu wewe kwa sababu wewe ndio umenipeleka mimi kwa mganga. Anyway, ngoja. Shika hii.
Hiyo hela ni?
Wewe shika.
Haya baba, hii hela yote umeitoa wapi?
Nimeshashusha mzigo.
Umeanza.
Nimefanya mambo yangu.
Kila siku naongea na wewe. Hayo maisha unaoenda nao sio. Kwa hiyo umeanza upumbavu wako.
Sasa nisipofanya hivyo tutakula nini? Ama tutaishi vipi? Wewe mwenyewe kila siku unahitaji hela. Na hela ndo hizo. Hebu nivumilie basi kwa muda. Sawa?
Ah, hela tena nini hii ulionipa hii hela ni?
Hiyo hela nimekupa kwa ajili ya kumpoza dogo. Jaribu kumtuliza na viela viela basi. Asahau yote. Hii siri ibaki ndani ya nyumba. Asije akatoka hapa ndani.
Esho humu ndani. Sasa kwa taarifa yako usichokijua, mdogo wako kasema anaenda kusema mpaka kwa mama yako. Hiyo ndo habari ambayo usiojua. Mdogo wako ataenda kusema mpaka kwa mama yako. Sasa kaa hapo unanipa hizi hela nikambembeleze. Mimi simbembelezi, nimechoka.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hili sio tatizo langu mimi peke yangu. Tatizo letu mimi na wewe. Sijui unanielewa. Kwa hiyo usipoonyesha ushirikiano kuweza kumdhibiti huyu asilitoe nje, maana yake siaibiki peke yangu, mpaka wewe unaibika, kwa sababu wewe ndugu zangu wanakujua kama mke wangu. Sawa, usiniachie kabisa hili tatizo.
Mimi habari ya kubebeshwa misalaba ndo siitaki. Sawa, hizi hela nitaenda kumpa. Kwa hiyo jipange kwa tukio la ndugu zako.
Shemeji, shemeji. Samahani shemeji.
Wewe.
Ah, shemeji, samahani.
Mimi najua unataka uzungumzie nini, ni masuala ya umbea tu. Oya ni wewe.
Na jambo, na jambo.
Una jambo nini?
Ah, huyu au hili jambo nalozungumza itakuwa la ukweli. Ngoja. Ngoja, nitamfuatilia Kaboma, nitajua tu ukweli.
Vitu, mimi nataka kuongea na wewe.
Nakusikiliza.
Mimi nipo hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. Najua mimi ni kaka yako na nimekukosea. Ndio maana nikasema nipate nafasi ya kuweza kuomba msamaha. Naomba unisamehe sana Litu kwa mambo yote ambayo nimekufanyia.
Siwezi kukusamehe mpaka mwite mama hapa, la sivyo niongezane na wewe na mimi twende kijijini ukamwambie kila kitu ulichokifanya.
Nimwita mama siwezi, na wala sina ujasiri huo. Litu, hebu fikiria, mimi ni kaka yako, ni ndugu yako kabisa, tena damu moja. Elewa basi maana ya neno msamaha. Nisamehe mdogo wangu, nimekuomba nisamehe.
Kama uliweza kunitoa bikra, ujasiri wa kuomba msamaha ndo hauna.
Litu, tambua huyu ni kaka yako. Ukilisema hilo kwa mama yako utamwaibisha huyu. Mimi ninachokuomba wifi yangu, msamehe tu.
Kwa hiyo nikimsamehe bikra yangu ndo inarudi?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Nakuomba msamehe au tusamehe, haitajirudia tena, yaani ndo mwanzo na mwisho. Samehe wifi yangu.
Itu.
Kwa hiyo unafikiri hizi hela zinaweza kurudisha bikira yangu? Kaka, nadhani unafahamu mila na desturi zetu.
Yaani huyu ni kiburi. Yaani mtoto mdogo anakuwa mjeuri kiasi hichi.
Sikiliza nikwambie, huyu sio kiburi, sisi ndo tumeataka. Isingekuwa wewe wala nisingeaibika hivi mimi.
Umeanza. Kaboma, umeanza. Hey.
Sio nimeanza. Sikiliza nikwambie kitu kimoja na unielewe. Mimi kwenye maisha yangu sijawahi kukanyaga hata kwa mganga. Wewe ndo umeanza kunipeleka mimi kwa mganga. Alafu unaniambia nimeanza, nimeanza nini?
Sitaki makelele yako. Tumeelewana eh? Kwa hiyo wakati nakushauri, wewe akili zako ulizipeleka wapi? Wewe si mtu mzima wewe na akili zako. Tena una manyoya kila kona.
Yaani mimi naongea wewe unanijibisha. Wakati tatizo hili umelijenga wewe mwenyewe humu ndani. Hivi unanichukuliaje wewe? Nitakupiga unajua wewe.
Thubutu.
Unaleta dharau, si ndio? Unaleta dharau.
Kaboma, unathubutu mimi kunipiga?
Hapo sijakupiga, nimekugusa, naweza nikakubomoa nikakukatakata kama chipsi.
Sawa. Mimi si ndo kikwazo humu ndani mwako. Sawa.
Kenge wa blue wewe. Unataka kuniharibia mimi maisha hapa. Nashauri vitu. Sio nabadilika badilika. Unaenda wapi? Unaondoka? Unaondoka? Nenda.
Ah, shemeji, shemeji, dati, dati, shemeji, dati.
Nakusikiliza tena, uongee haraka haraka kwa sababu nina haraka zangu pia.
Hivi tetesi za hapa mtaani kuhusu mmeo umezipata?
Tetesi gani?
Ah, tetesi kuhusu yule dada yake.
Kafanya nini?
Tetesi za hapa mtaani inaonekana kwamba Kaboma amembaka dada yake.
Wewe una uhakika gani na hizo taarifa?
Ah, watu hawakunyimi neno, mambo yameenea mpaka yamenifikia. Nimekuja kuuliza kutaka kujua, je, zina ukweli?
Hivi wewe mbona unakuwa mbea kiasi hiki? Wewe mbona mbea sana wewe?
Kwani nimeongea jambo baya kuhusu mmeo kumbaka dada yake?
Unataka urekebishe ya kwetu, utayaweza? Tena sipendi mazoea. Nakwambia sitaki mazoea na wewe. Naomba ukiniona tupishane kama hatufahamiani. Sasa jiendekeze.
Hapo nakosea, usinyoshe kidole, mimi mwanaume bwana, twende sawa.
Tena sio kukunyoshea kidole tena, naweza nikakufumua kabisa. Wewe mimi sitaki mazoea pumbavu, sitaki.
Sikiza, ngoja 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 ngoja, nisikilize, nisikilize.
Sawa? Nitakuumiza.
Unajua wewe mwanamke ushatia kibao, unajua ni mwanamke, unajua, alafu utamtafutia kesi. Mimi sitaki
Au sio? Wanataka ulete wanaume wako hapa, au sio? We mpuuzi.
nifanye.
Ole wako. Ukinikuta siku nyingine nione kama dada yako.
Wewe ni shemeji, wewe ni shemeji yangu,
Naomba uniheshimu. Mpumbavu wewe.
na ndio maana mume wako amepiga nje wewe. Ah, Kaboma. Ah, yani ndugu yangu Sio umekula miguu ya kuku, nimekuja mpaka kwako. Nimegonga wewe, sijakuona. Imekuwa kama ni bahati vile nimekuona.
Sasa mimi kwangu nimetoka muda mrefu. Hapa kuna mtu nilikuwa namsubiri hapa. Kuna dili fulani alisema ataniletea, ndo maana umenikuta hapa.
Ah, sawa. Huu mguu ni wa kwako. Mbona unacheka?
Nacheka unavyoniambia mguu ni wangu wakati mguu upo mguuni kwako.
Au sio? Ah, sasa ndugu yangu, mimi nimekuja hapa siku hayo. Nimekuja na jambo. Unajua hapa mtaani kuna figisu figisu, fununu ambazo zinakuhusu wewe kwamba bwana Kaboma amembofya dada yake, yaani amemgonga au aka umembaka dada yako. Sasa nimekuja kukuuliza ndugu yangu, je, hili jambo lina ukweli gani kuhusu wewe?
Hebu nisikilize kwanza. Nataka kujua taarifa umezitoa wapi na huyo mtu aliyekupa taarifa yeye ana ushahidi gani? Au ilikuwaje kwaje mpaka akafikia kuamini kitu kama hicho na kuja kukuambia wewe? Ni nani kwanza?
Kaboma, mtu akunyime tonge, eti mtu akunyime tonge, mtu akunyime neno, anakunyima tonge. Mimi ni mtu wa watu bwana, nimefikishiwa maneno nikasema hapana, siwezi nikakana na dukuduku au na jipu likanipasukia. Lazima nikutafute ndugu yangu, nikuulize, unithibitishie, je, kuna ukweli gani kuhusu jambo kama hili kuhusu wewe kumbaka dada yako?
Unajua Kadebe, labda nikuulize kitu kimoja tu. Mimi unavyoniona na akili zangu na heshima zangu, naweza nikafanya upuzi kama huo?
Ndio nashangaa, ndio nashangaa, ndio maana nakuja kuuliza kwa nini umembaka dada yako au umechanganyikiwa wewe?
Alafu una ushahidi gani unapokuja kunipa mimi taarifa? Yani unakuja kama unaniuliza au unakuja kama unaniataki kama nimefanya kosa kama hilo kweli? Mbona unaongea kama una ushahidi au unajua labda ulikuwepo au vipi?
Waswahili wanasema lisemwalo lipo na kama lipo litaonekana. Sasa kama kuna kaukweli unakapita ndugu yangu, huko utafikia mahali pabaya. Wewe kama ndugu yangu lazima nikuulize na unielekeze ili niweze kukusaidia.
Sasa labda mimi sijafanya kitu chochote. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi na wewe tunafahamiana siku nyingi sana. Tunatoka kijiji kimoja. Hizi tabia za kuwa mbea mbea usizilete huku Dar es Salaam ndugu yangu.
Mimi tena Mbeya,
We mbea ndiyo.
na siku zote Mbeya huwa anasema ukweli. Mimi nasema ukweli Mbeya.
Aha, kwa unaongea kama una ushahidi, si ndio? Sitaki kabisa tena usifuatilie, usije ukaniuliza kabisa kitu kama hicho tena.
Sawa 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 sawa
Mwisho leo. Nakuheshimu. Nakuheshimu, tunaheshimiana.
sawa sawa, nafikia
Ukitaka kuongea na mimi ongea vitu vya maana, usipende kuniuliza vitu ambavyo wewe mwenyewe huvijui wala una ushahidi navyo.
sawa sawa, ila tusifikie mahali pabaya, sisi tukakwazana kwa mama dogo tu, ila nitajua tu, nitajua tu
Acha ufala wewe, mbona unashindwa kuelewa nachongea?
wenyewe humu ndani. Jamani, hodi jamani,
Karibu.
asante. Nagonga makonzi mlango mpaka kidole kinawasha. Sikiliza ndugu yangu, mimi najua kila kitu, ila kaka yako Kaboma ananificha. Hivi ni kweli Kaboma amekubaka?
Dunia ina mambo jamani.
Ewa, mimi nataka hayo hayo mambo.